Ni maneno aliyoyasema Ayubu. Ayubu aliyasema haya maneno kwamba mimi najua licha kuwa napitia haya yote, changamoto hizi zote, sitakufa moyo kwa sababu najua kwamba mtetezi wangu yu hai. Ukisoma pale Ayubu sura ya 19 mstari wa 25, hapo ndipo anapozungumza anasema, lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu. Nami nitamwona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Asema mtima wangu unazimia ndani yangu, lakini ninamtazamia Bwana, maana yeye ndiye mtetezi wangu, yeye ndiye atakayenitetea, yeye ndiye atakayesimama nami. Umesikia visa ambapo unakuja kuelewa kwamba kuna baadhi ya marafiki wanakupiga vita ama ndio hao kidogo wanajiita watetezi wako, lakini unapotoka inakuwa kwamba mtetezi tena amegeuka kuwa adui. Akasema Mswahili kwamba kikulacho kinguoni mwako, umdhaniaye ndiye rafiki, kumbe ni adui. Lakini kunaye mtetezi wa kweli ambaye ni Mwenyezi Mungu, yeye anatetea watu wake kutoka mwaka ulipoanza hadi sasa hivi bado anazidi kuwa mtetezi na hachoki, hachoki, licha kuwa haumpi renti, licha kuwa hampi mshahara, licha kuwa haumpi chochote kile. In fact, yeye ndiye anakupa, yeye ndiye anayetengeza njia zako, anaziimarisha na hatua zako, anazidi kukuongoza katika hata ukipita katika bonde la uvuli wa mauti bado uko pamoja naye, anazidi kuwa pamoja nawe. Kwa hivyo Mungu wetu yeye ndio mtetezi wetu, ametulinda, ametuhifadhi mwaka huu. Kuna watu wamekuwa na makesi mingi sana, wakaekelewa vitu ambavyo kidogo hata hawakufanya because ilikuwaje? Waliekelewa. Kuna watu hawako wanawatakia, lakini wameshinda hizo kesi, mtu wangu. Kwa nini? Kuna mtetezi ambaye aliingilia kati akasema no, lazima haki ya ukweli. Kama kuna haki ya ukweli ambayo inaweza kutendeka katika ulimwengu huu ni haki yake Mwenyezi Mungu, because sometimes our systems are corrupt na hatuwezi kutegemea sana sana, na ndio systems ambazo zinasababisha haki iweze kutendeka, lakini sometimes they can be corrupt na uweze kupata kwamba mambo hayaendi vizuri. Lakini tukiwa na mtetezi wetu, mtu wangu, na kuja kuelewa kwamba mambo yanakuwa tu sawa sawa. Kwa hivyo wale wanaopiga huku na piga huku na piga huku wanakuja kushangaa tu, kwani imekuwaje? Kwani ilikuwaje? Ilifaa kwamba iwe hivi na hivi? Hapana, kunaye mtetezi anayetutetea. 28 dakika ndizo hizo ndani ya saa 2 this beautiful morning. Karibu tena sana Tenzi Hour. Tupo.